Naomba kumweleza yafuatayo mgeni wetu rasmi. Kamati hii tunaomba tukueleze tu kwamba historia kwa kifupi, kama ambavyo ameongelea mkurugenzi, imekaribishwa na kijiji cha Makumbusho kama sehemu ya jamii, ambapo sisi tuna taasisi nyingine ambayo inaitwa Shisumbi ambayo ina brand yake inaitwa Tanzania Africanism Festival, tukiwa tunashughulikia masuala ya tamaduni Tanzania. Tulikaribishwa na Makumbusho na tumekuwa na ushirikiano pamoja nao, lakini tuliitwa pia kwa historia nyingine na mwenyekiti, ukimwangalia hapo na mwili mdogo mdogo, lakini ana kazi nzito sana. Tumekuwa na program nyingine ambayo wengine wako hapa wanaweza wakanyosha mikono. Wanaibasa mpo? Hapa mimi naweza nikaonyesha hii t-shirt imeandikwa Kyela Ibasa Festival. Wenzetu wa Makumbusho kupitia ndugu yetu pale na wengine tumekuwa tukifanya nao kazi kuanzia mwaka 2019 kule Kyela tukiandaa matamasha kila mwezi wa 12. Lengo la hili tamasha ambalo linafanyika Kyela imekuwa ni kuhamasisha Wanyakyusa kuwa na utamaduni wa kurudi nyumbani angalau mara moja kwa mwaka. Tunaamini kabisa baada ya kuanza hii program mwaka 2019 tukishirikiana Makumbusho, imeendelea kuzaa matunda na kule huwa tunakuwa na vitu vingi ambavyo vinafanyika Kyela. Lakini kwa historia hiyo waliona sasa sisi ambao tunashughulika na haya mambo watuite na tuweze kufanya nao hii kazi, na bahati nzuri tumeendelea kushirikiana nao, hatimaye leo ndio mkutano mkuu au mkutano wa wananchi wote, kuonyesha kwamba sasa hii program sio ya mtu mmoja, ni ya watu wote, jamii ya Wanyakyusa, na leo ndio tunakukabidhi. Zipo kamati ambazo zimeundwa, tumeunda kamati 11 na nitaomba tu angalau wale ambao ni wachache walioko kwenye kamati hizi unaweza ukawaona kwamba tumeunda kidogo kidogo, lakini wanaweza wakasimama. Kwa mfano naweza nikataja tu wachache. Tunayo kamati ya ushauri na udhamini. Mwenyekiti ni Martha Mwaijande kutokea Rungwe, karibu. Katibu tutampata hapa hapa, sawa jamani, eh? Ndio mmekuja. Tunayo kamati ya fedha na utawala, mwenyekiti ni CPA Sais Kiejo na katibu wake ni Maureen Mwamakula. CPA Sais Kiejo yuko pale na Madam Maureen Mwamakula. Tunayo kamati ya utalii ambayo mwenyekiti wake ni Mary Mwaikambo na katibu wake ni Charles Mwalugelo. Asante sana. Tunayo kamati ya usafiri, mwenyekiti wake ni King Lusajo Mwakalinga na katibu wake ni Obote Mwailunga. Asante sana. Tunayo kamati ya itifaki, mwenyekiti wake ni itifaki na mapokezi ni Mpeli Mwamasangula na katibu wake ni Lusajo Mwasongwe. Asante sana. Tunayo kamati ya vifaa vya jadi, hii tutaiunda hapa leo. Kwa hiyo ndugu zetu wajumbe, naomba muelewe kwamba mtaingia kwenye hiyo kamati. Tunayo kamati ya semina na washa, tunaye mwenyekiti mmoja na katibu tutampata hapa leo ambaye anaitwa Geoffrey Mwamkande. Tunayo kamati ya burudani na maigizo, mwenyekiti ni Dismas Mwakatundu na katibu wake ni Pablo Kais. Injinia, karibu.
Akapote.
Kamati zingine hizi tutaziunda hapa leo. Tunayo kamati ya chakula, vinywaji ambayo mwenyekiti wake ni Erika Mwandali mahali alipo, na katibu wake tutampata hapa leo. Kwa hiyo na kamati inayobaki tutaiunda hapa leo mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa kijiji cha Makumbusho, naomba niseme pia kwamba tumeunda group za WhatsApp na mpaka sasa hivi Grupu moja la WhatsApp limejaa watu 1024 ndani ya mwezi mmoja, na tumeingia grupu la pili. Kwa hiyo Wanyakyusa wanajiunga sana, na tunaomba tuseme tunakaribisha na wadau wa Wanyakyusa, yeyote ambaye anaunga mkono wadau wa Wanyakyusa, yani kama yeye hata angekuwa ni Mpare lakini anajua kabisa kwamba ana kitu cha kufanya kwa Wanyakyusa, tunamkaribisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme tamasha hili kupitia kamati ambayo imekaa kwa kushirikiana na ofisi ya makumbusho imeandaa bajeti ambayo itatumika tunaotarajia, ikizidi ni njema zaidi kwetu. Tunatarajia tamasha hili liweze kutumia shilingi milioni 371. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tutakukaribisha mpango kazi ambao tuko nao, na leo kamati iliteta itazungumza na wewe maombi ya mgeni rasmi. Kwa hiyo tunaomba haya tukuletee kwamba tutateta na wewe mgeni rasmi ambaye kamati imempendekeza awe ni nani, lakini pia tunapenda kupokea maoni kutoka kwa Wanakyela, Wanarungwe, Wanabusokelo, leo wangependa mgeni rasmi awe nani, na haya yote tutayajadili na wewe utayapokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikwambie kwamba kukubali kwako kuja hapa, tunakutegemea utuongoze kwenda kuandaa kikao cha mkoa cha mkoani Mbeya. Kwa hiyo jukumu la kwenda kufanya kikao cha mkoani Mbeya, mawasiliano na mkuu wa mkoa wa Mbeya, haya yote tunakuachia na utashirikiana pamoja na uongozi wa makumbusho pamoja na sisi kamati. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio ambayo kamati imejiwekea ni kupata wageni angalau watakaovaa t-shirt 2000. Kwa hiyo ni tamasha ambalo litakuwa kubwa na tunategemea watu wengi waweze kusafirishwa kutoka Rungwe, Kyela na Busokelo. Tunataraji wale wasanii tu wa ngoma ambazo kuna samba, kuna twisti ambayo ni magosi, kuna mang'oma, kuna ndingala, kuna kitombwike, kapote na utamaduni gani mwingine, mababatoni, mang'olong'ondo. Tunategemea kuwasafirisha watu wapatao 400. Hawa ni wasanii tu. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, wengine hao watakuwepo machifu na aina nyingine ya viongozi ambao watatoka mkoani Mbeya. Kwa hiyo tunategemea kuwa na watu wengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika tukio la tarehe 26 mpaka tarehe 28, wewe pamoja na mgeni rasmi wa tukio, wewe ndo tunakubebesha hii mikoba, lakini na mgeni rasmi wa kiserikali ukiongozana naye, tunataraji mtatuzindulia nyumba ambayo ipo kama mkurugenzi alivyosema, na nyumba zetu ziko pale sisi Wanyakyusa. Tunaelewana jamani? Mnaziona, mwende mkapigie picha pale afu kwa ajili ya kujinafasi muonekane mko kijijini. Kwa hiyo utakuwa na kazi hiyo ya kutuongoza kwa ajili ya uzinduzi. Kwa hiyo kamati hii inaleta ombi kwako ukubali kuwa baba yetu, kaka yetu, mjomba wetu utakayewabeba Wanyakyusa kwenye tamasha hili ambalo tunaliandaa. Naomba kuwasilisha kwa niaba ya kamati.
KM Online TV.